Unaona huyu jamaa hapa, huyu broker. Huyu broker anaitwa Raila Amolo Odinga, anaitwa Gwambo, anaitwa Baba. Huyu ni broker. Mimi namuita broker. I have my reason to call him broker. Mimi namuita coward. I have my reason to call Raila Amolo Odinga coward. Mimi niko na sababu zangu kwa nini namuita broker. Niko na sababu zangu kwa nini namuita coward, mwoga. Huyu jamaa ni mwoga sana. Sasa hii pesa zimeisha, ndio sasa anatishia Ruto, anasema ataleta maandamano. Silete maandamano, watu wako watapigwa risasi, watakufa. Utaenda kuweka maua pale, umepigwa risasi, watapiga nduru bila wanapiga nduru, ui, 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 ii, ii, amemuua Ruto, amemuua Ruto, amepiga risasi, Ruto ameua, ululululu, ametunega, onegowa, onegowa, otiekowa, otiekowa, ui, otiekowa Ruto. Hiyo ndio kitu watu wako watapata. Pigwa risasi, waende walie kama watoto wadogo. Pigwa risasi, waende wapige nduru kama mwendawazimu, kwa sababu wewe umesema waende maandamano. Wewe sasa umeshota, pesa ulipewa na Ruto imeisha. So wewe ni broker, unamtishia Ruto ndio akuongezeka pesa ingine kadogo, ndio usifanye maandamano. Mzee, wewe ukweli hakuna Mjaluo akupendi, wote wanakupenda, mpaka mimi nakupenda, lakini idea ya kurule hauna, nguvu ya kurule hauna, hauna nia ya kurule, kwa sababu kiongozi au telo inachukuliwa by force. Ukitaka kuwa kiongozi lazima uchukue kiongozi by force. Hakuna kiongozi unaletewa kwa meza kama chakula. Hapana, you fight for it. You kill people to get power. You fight for it to get power. You do everything is necessary to get power. Hata watume Mwenyezi Mungu ambao Mwenyezi Mungu amewatuma walikuja hapa duniani wakapigana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ili Mwenyezi Mungu akuwe na power duniani. Musa amepiga Firauni ili Mwenyezi Mungu akuwe na power hapa duniani, na watume wengine kama Mtume Muhammad amepigana Abdul Wahab ili Mwenyezi Mungu akuwe na power. Kila mtume amepigana na ule ambao alikuwa anapata kwa king anaongoza dunia. So wewe hutaki kupigana, oh, wewe hutaki kuchukua power. Ai. Kama unaweza shindwa wewe ni Uhuru na uko na jeshi, uko na army, uko na kila kitu, halafu Ruto anatoka nowhere inawashinda. So ni kitu gani unatuambia? Mi hakuna kitu unaweza no, niambie sijui uliibiwa, uliibiwa. Wewe hujui kuiba. Wewe hujui kuiba. Wewe mtu mkubwa hujui kuiba. Halafu sasa hii pesa imeisha, sasa unaambia watu warudi maandamano. Wacha watu wako warudi maandamano, enda uliwe kama kuku. Enda uliwe kama samaki. Enda uliwe kama ndege ndio upate pesa. Sasa hii umeshota, unaambia watu warudi maandamano, unatishia Ruto. Mimi kama ungesema tunagawa nchi ni sawa. Kama Southern Sudan pia waligawana na Sudan ni sawa. Kama Somaliland imegawana na Somalia ni sawa. Kwa sababu gani? Hakuna kitu tangu Kenya upate uhuru mpaka sasa hii Luoland imepata kwa Wakenya, nini, kwa serikali yao. Hebu niambie kitu moja unaweza mention Luoland wako nayo umetoka kwa serikali ya Kenya? Hakuna. Alafu wewe kazi yako kuambia watu twende maandamano, twende maandamano, kwa sababu umeshota sasa hivi unataka pesa. Coward, broker.